Usipomwelewa Mungu kwenye utoaji, my friend, utaishia kusindikiza kupigia makofi wengine wakibarikiwa, lakini wewe hautabarikiwa. Nilikuwa nje ya somo jamani. Haleluya. Sijui kwa nini nimeenda huko. Nilikuwa nazungumzia mahusiano na Mungu. Haleluya. Katika kitu ambacho shetani anakiwinda sana, na mara nyingi maombi unayoomba sometime huwa Mungu anakuangalia halafu anatunza majibu, wala hata hakupi, kwa sababu mahusiano yako na yeye hayapo. Nisikilize, Mungu ili akujibu maombi yako atasubiria ule muda ambao umeuandaa moyo wako mbele zake. Na ndio maana kama ni mtu ambao unaishi wakati wote hautamani uwepo wa Mungu ukupite, yaani Mungu utakuwa unamsikia na atakuwa anakujibu maombi kila itwapo leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani ukija kuomba hapa, Mungu anachukua majibu ya yale maombi yako. Akishajibu anakuja anakufuata, anakuta ulipo sasa. Hey. Yaani Mungu hawezi achilia majibu yake ikiwa hujampa moyo. Yaani kuna wakati Mungu huwa anakuja na majibu kwenye maisha yako, anakuwa hapa juu yako. Yaani anaweka hapa, anasubiria hiki kijamaa kikubali tu kuniingiza ndani na yaachilia. Yaani kuna wakati Mungu huwa anaita majibu hivi, anasubiria we saa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, haoni mahusiano yote, anachukua majibu yake, anaondoka zake. Ndivyo Mungu alivyo. Ndivyo Mungu alivyo. Tafuta sana kujenga mahusiano wewe na Mungu. Yaani nilikuwa naambia vijana, yaani usipoamua kuhusiana na Mungu utaolewa na mume ambaye sio wa kwako. Utaoa mke ambaye sio wa kwako. Sio kila kijana anaweza kukuoa. Sio kila binti unaweza ukamuoa. Huu ni uhalisia kabisa. Mungu akamwambia, akasema kwamba nitakupa msaidizi wa kufanana. Sio kila mtu mnayefanana. Bwana asifiwe sana. Hawa alifanana na Adamu. Mimi mke wangu hawezi fanana na Hawa. Hawezi fanana kidogo. So ukiwa na ufahamu ya kwamba anza kwenda mbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 So kuna wakati ambao Mungu huwa analeta majibu kwako mpaka anaondoka nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Danieli aliomba. Alipoomba, lakini kuna kijamaa kikasimama kikazuia majibu yake. Moja ya kitu kitakachokufanya maombi yako uliyompelekea Mungu, yaani nisikilize, kuna wakati unakuja kuomba hapa, maombi hata hayafiki hapo kwenye bati hapo, hayafiki. Niangalie hapa, niangalie. Kuna wakati unakuja kuomba hapa, maombi yako hata hapa kwenye bati hayafiki. Yaani unapoanza kuomba kuna majamaa yanashuka, yanaweka wingu yanafunika. Kwa sababu unakuja kuomba hapa lakini ndani mahusiano yako na Mungu yapo mbali. Yaani Mungu akupate, yaani mpaka achukue tocha kumulike na nakuona kwamba anatokeza kule. Shetani akishaona hivyo ya kuwa mahusiano yako na Mungu yako ovyo, hey, yani ataagiza maagenti. Yani utakuwa unaomba Baba nipe mtaji, Baba nipe mume, Baba nipe hiki, pigwa. Maombi yanapigwa chini, pia yanashushwa. Huu ndio ulimwengu wa roho ulivyo. Usifikiri kila maombi ambayo huu unaomba huwa yanafika kwa Mungu. Kama mahusiano yako na Mungu yako vibaya, maombi yako hayafiki. Nikupe uthibitisho. Isaya. Soma Isaya sura ya 60. 59. Isaya 59 1 na 2. Isaya 59 1 hadi 2.
Somea haraka haraka.
Biblia inasema katika Isaya 59:1, tazama mkono wa Bwana
Nisikilize, soma taratibu. Sikia kwa makini. Naomba ukiandika niangalie. Soma.
tazama mkono wa Bwana haukupunguka
Tazama, mkono wa Bwana siku zote haukupunguka.
hata usiweze kukuokoa,
Hata usiweze kukuokoa. Mkono wa Mungu siku zote, yaani haujapungukiwa nguvu. Nguvu aliyokuwa nao Mungu mwaka moja mpaka leo mwaka 2025 ni ile ile. Mkono aliokuwa nao mwaka moja Mungu mpaka leo ni ule ule, haujapunguka popote.
wala sikio lake si zito.
Wala sikio lake halijawahi kuwa na ile ule ukurutu nini zile ile, ukifanya hivi ukitoa unaona kabisa sikio ni leusi, yani ndani. Mungu hajawahi kuwa na vitu kama vile kwenye masikio yake. Wala sikio lake sio zito hata lisisikie. Lakini kwa nini hasikii sasa maombi yako? Kwa nini hajibu sasa maombi yako? B ndio ina majibu ya hicho kitu. Nisikilize. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Rudia tena. Mungu anasema sikio lake sio zito hata asikusikie, wala mkono wake sio mfupi hata usiweze kugusa na kukubariki. Lakini chanzo ni nini kinamfanya Mungu asikie maombi yako? Hata unapoomba yaishie hewani hewani, yanazuiliwa. Kwa nini? Soma namba 2.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu
yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
yamewatenga ninyi na Mungu, hata
na dhambi zenu zimeuficha uso wake asiuone, hata hataki kusikia.
na dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu. Wala hata hataki kusikia unachokiomba. Yaani huwezi kuja hapa kuomba hapa bado hujatengeneza na Mungu alafu eti Mungu akusikie. My friend, utaomba sana, utalalamika sana, alafu Mungu akatishwagi na machozi. Usifikirie kwa ndo kilia ndo Mungu atahuzunika aseme kale kamama kanalia kweli. Mungu hatishwi na machozi. Yaani Mungu ameona machozi mengi zaidi hata ya kwako. Unafikiri siku anaunguza Sodoma na Gomora, walilia machozi kiasi gani? Mbona hakuwahurumia? Siku anaangamiza kipindi cha Nuhu na maji. Haleluya. Walilia machozi kiasi gani? Yaani walilia mpaka machozi yakachanganyikana na yale maji, yakaongeza tena, yakazidi kuongeza maji, yakazidi kuongezeka kwa sababu ya machozi. Lakini Mungu hakutishika. So usifikiri kwamba nikija hapa nikalia we ndio Mungu atanisikia. Nisikilize, kama mahusiano yako na Mungu yako wrong, au takuja ujibiwe hata siku moja. Amesema mkono wake si mfupi hata asiguse maisha yako. Yaani Mungu hakuna eneo ambalo hawezi kugusa. Alipo. Halipo. Ndoa anaweza kaigusa, familia anaweza kaigusa, nini, mume anagusa, kila kona, mwili anagusa, tumboni. Lakini kwa nini hakugusi? Anasema dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia. So unapoona baba, baba nipe hiki, baba mume wangu, na Mungu kwa anasikia kama maombi yako, kama moyo wako haujahusiana na Mungu. Yaani Mungu anasikia kama ni makelele tu unaompigia. Ndicho Mungu huwa anasikia. Tafuta sana kuhusiana na Mungu, my friend. Yaani tafuta sana, nisikilize. Ukiishi maisha ya kuhusiana na Mungu, yaani kuna vitu kwenye ndoa vilikuwa havieleweki, vitaanza kunyoka. Kwa sababu Mungu akishaona umempa moyo, Mungu huwa anashuka. Anaanza kushughulika na mambo yako. Anashughulika na hiki, anashughulika na hiki. Akiona moyo wako. Yaani kila siku unagombana na mume wako kwa sababu bado moyo wako hujaamua kuweka kwa Bwana. Yaani moyo wako ukiwa umejaa Mungu, huwezi pata tusi la kumtukana mume wako. Litatoka wapi? Litakaa wapi kwanza? Moyo wako ukijaa Mungu, huwezi pata hasira ya kumshushia mke wako kofi. Inatoka wapi? Hii hasira inakaa wapi? Sababu moyo, chochote kile ambacho tunakifanya kinaanzia wapi? Moyoni humu.
Yaani kama hujampiga mtu unaanza kumpiga moyoni kwanza. Kama hujamtukana mtu unaanza kumtukania wapi? Humu ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?